Bwana, huyu hapa ni Suma G, Suma Genious kutoka Hotpot Family, au sio bwana? Uswahilini kuna vituko. Bwana, msanii nguli wa mziki huu wa kizazi kipya, msanii nguli wa Bongo Flava, au sio bwana? Nipo hapa kwenye kuendelea kuwakilisha mipango yetu ya maana kabisa. Nimeamua kuvunja ukimya kama mwaka uliopita mwezi wa 12 hivi nimeanza kurelease kazi zangu mpya, na nilirelease wimbo ambao unaitwa Piga Hela ambao nilimshirikisha Hardmad. Huo ni kati ya vibao vyangu vipya ambavyo natarajia Mungu akijalia itakuwepo katika albamu yangu mpya ambayo inakuja muda sio mrefu, siku si nyingi. Na mipango ni kutoa album na kuendelea kufanya music, kwa sababu music ndio kitu ambacho tumependa, ni kazi yetu na ndio kitu ambacho tunafurahia kukifanya. Kwa hiyo lazima tuendelee kukifanya, lakini tukifanye kwa ubora na pia tukifanye katika mafanikio, kwa sababu muziki tunajua umekuwa biashara rasmi, kwa sababu hata serikali sasa hivi tunaona inajaribu kutengeneza mazingira mazuri kwenye wasanii, inatengeneza mazingira mazuri katika sekta mbalimbali ili kuhakikisha msanii au mwanamuziki anapata haki zake anazostahili kupitia kazi anayoifanya. Kwa hiyo mimi bado nipo katika maandalizi ya album na naendelea kumalizia kurekodi, nipo katika hatua za mwisho mwisho kurekodi album yangu mpya. Albamu yangu mpya itakuwa inaitwa Alama Legacy. Ni albamu ambayo imesheheni vibao vingi sana na ni albamu ambayo itakuwa na taste tofauti tofauti, kwa sababu mimi ni mwanamuziki na nina uwezo wa kufanya vitu tofauti tofauti kupitia muziki wangu, na sifanyi vitu kwa mihemko. Najitahidi kufanya vitu vyenye feeling, vyenye hisia, hata mtu akisikiliza ajue kabisa chakula anachokula ni kitu kizuri, kitamu na atashiba kwa kuridhika. Kwa hiyo mipango iko hivyo, Mungu akijalia itakapokamilika tutaanza kutangaza rasmi, lakini kwa sasa hivi niwaambie tu kwamba nipo katika mchakato wa kukamilisha albamu yangu mpya ambayo itatoka siku za mbele au miezi ya mbele, Mungu akijalia. Nilikuwa kimya kwa muda mrefu sana, na ukimya kwa sababu tu sikurelease wimbo, sikuwa nimetoa nyimbo, lakini nilikuwa nipo katika activation za music, kwa maana nilikuwa na rekodi, nilikuwa nafuatilia music, na unajua sisi tulipoanza vitu vingi sana vilikuwa havipo ambavyo sasa hivi vipo. Tunazungumzia kama hizi digital platform, tunazungumzia muziki wenyewe wa biashara rasmi jinsi ulivyo. Kwa hiyo ukimya ulikuwepo kuangalia namna gani ya kuendelea kufanya kwa ushindani na kuendelea kufanya kwa mafanikio. Kwa hiyo nimejaribu kukaa na kusoma mchezo unapoenda, nimeelewa sasa kuna namna ambayo natakiwa niifanye, namna tu ya kujipanga, kupangilia vitu vyako na kuvifanya vitu katika mpangilio ulionyooka. Kwa hiyo ukimya wangu haukusababishwa na changamoto zozote, kwa sababu nipo kwenye music, nafanya muziki na uwezo wangu nadhani unafahamika, na nitadhihirisha hili katika albamu yangu hii mpya, kwa sababu vionjo, radha na midundo ambayo ipo humo na mipini na watu ambao nimefanya nao itadhihirisha kwamba nini ninachokimaanisha. Kwa hiyo ukimya ulikuwa ni katika harakati za kuangalia tu namna gani naweza nikafanya vitu kwa mafanikio, nikafanya muziki kwa maendeleo, kwa sababu tushafanya sana hapa nyuma, tumefanya katika mazingira ya kujitoa sana, na tunashukuru Mungu tuliyoyafanya ndio ametufanya mpaka leo hii tusimame. Leo hii ukizungumza kuhusu Suma Genious ni jina ambalo lipo na jina ambalo litaendelea kuwepo kutokana na kazi ambazo nimezifanya hapo nyuma. Ya ugumu upo, unajua kwenye kila kitu lazima kuna changamoto, kwa sababu changamoto za studios, na mimi tangu nimeanza kutaka kuendelea kufanya pale nilipoishia, sikupata management, sikupata watu wa kusimamia kazi zangu. Kwa hiyo nimesimama mimi kama mimi, kwa sababu niliamini naweza nikafanya na kwa sababu nafahamika. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi kufanya kile ambacho nimekipangilia kukifanya. Kwa hiyo changamoto zipo, tunakutana nazo studios, tunakutana nazo kwenye featuring, tunakutana nazo katika kukamilisha vitu. Sometimes unakuwa huvikamilishi kwa wakati kwa sababu ya mipango ya kukamilisha hilo jambo inakuwa inachelewa. Wewe unaweza ukapanga nifanye jambo langu wiki moja, mipango ya kukamilisha hilo jambo ikawa haijatimia katika hiyo wiki. Kwa hiyo unajikuta jambo la wiki unaweza ukalifanya hata mwezi mzima. Kwa hiyo ni changamoto ambazo zipo kwenye kitu chochote, na mimi nimekutana nazo tu nyingi katika kipindi hichi ambacho naendelea kufanya muziki. Yeah. Sisi tulikuwa tunafanya muziki wa unao reflect moja kwa moja kwenye jamii, kwenye society. Ndio maana hata nyimbo zetu tulizotoa ukisikiliza leo hii lazima kuna moments fulani utaikumbuka. Na hata wasanii upcoming wanaokuja, wasanii ambao wamechipukia hapa kati na waliopo na wanaendelea kufanya, ni utofauti upo kwenye sana sana, mimi naona kwenye tenzi. Sisi tulikuwa tumebase sana kwenye uhalisia ambao ndio umetufanya mpaka leo hii tuendelee kufanya vitu na tuendelee kupata heshima. Wao waliokuja nao wamekuja katika staili yao, lakini unaona kidogo kuna changamoto za ubunifu, kwa maana wengi sana wanafanya vitu ambavyo vinafanana, vinaingiliana, lakini labda kwa sababu wao wanaona hiyo inawasaidia, inawalipa, kwa hiyo wameamua waje kwa staili hiyo. Kwa Hiyo tofauti mimi nadhani ni kwenye tenzi na muziki wenyewe kwenye studio. Ya unajua, ndio maana nilivyosema hapo awali kwamba unajifunza vitu vingi na namna gani ya kuendelea kufanya kazi zako, kwa sababu sasa hivi kuna majukwaa mengi tu ambayo unaweza ukayatumia kujitangaza, na hayo hayakuwepo wakati sisi tunaanza, au hata kama yalikuwepo yalikuwa machache sana na yalikuwa yanahitaji taaluma na connection za watu wengi. Kwa hiyo sasa hivi vitu vingi sana viko wazi, kwa hiyo ni wewe tu mwenyewe umepangaje au na teamwork ambayo imeamua kukutengenezea mazingira ya kukufikisha sehemu ambayo ipo. Kikubwa ni kwenye mziki wenyewe na wanamziki ambao tunafanya, kwa sababu hapa kati tumeona Tanzania kuna duara dogo sana la wanamziki ambao labda wao wanaonekana kama ndio wanawakilisha nchi nzima, wachache sana, kitu ambacho mimi naona kama hakistahili, kwa sababu watu wako wengi. Kikubwa inachotokea watu wapewe nafasi wanaostahili kwa kile wanachokifanya. Huenda hao ambao wanapewa nafasi kubwa sana hatujui, kwa sababu kila mtu ana mbinu zake za kutumia kwenye biashara zake, lakini wajaribu kusupport yule ambaye anaonekana kabisa ana kitu kizuri anakifanya, kwa sababu yule anaweza akafika mbali zaidi, na anashindwa kufika sehemu tu kutokana labda tu hana nguvu, hana management, lakini kazi au mziki anaofanya ni mzuri. Kwa hiyo mimi naomba tujitahidi kusupport mziki mzuri wa kila mtu anaofanya ili tufike mbali zaidi. Tusiwe tu na wasanii wachache labda kina Suma G tu kina nani ambao wapo, au wengine tukawapa kisogo kwa sababu tu labda hawana management nzuri, lakini kazi zao zinafanya vizuri. Kwa hiyo naona mbali endapo tutakuwa na ushirikiano na kupata connection na kupeana mipango, kwa sababu wasanii kama wasanii likija katika swala la kupambania jambo letu la sanaa lazima tuwe kitu kimoja, kwa sababu changamoto hizi zinatuface wote. Lakini tukiwa wabinafsi wabinafsi hivi, ndio maana unaona kila mtu yuko kivyake, na mpaka leo hii unaona unaweza ukafanya featuring na mtu na msanii mwingine, watu wakakujaji tofauti na dhamira yako. Mtu akaona labda ukafanya mziki na fulani, labda basi huyu atakuwa team fulani, si umenielewa? Kwa wasanii ambao ni team, kumbe dhana ni kufanya mziki, kushirikiana na kuzidi kuupa nguvu na kuusupport mziki mbele. Kwa hiyo inapokuja swala la kufanya mziki, tupeane support, tushirikiane, tufike sehemu, kwa sababu kila mtu ana riziki yake. Unaposupport kazi ya mwenzako akifika sehemu, naye Mungu anazidi kufungulia milango, naye anaweza akafika sehemu akamshika mwenzake hauwezi ukaenda wewe tu muda wote sehemu moja, kitu ambacho hakiwezekani. Itafika point utashindwa, mwisho wa siku utakuwa unaulizwa wewe umefanya nini kwenye career yako kusupport wengine, utashindwa kujibu hilo swali kwa sababu ulikuwa binafsi. Kwa hiyo tuache ubinafsi, tushirikiane ili tuweze kupush muziki na kufika mbali zaidi, kwa sababu muziki umekuwa biashara rasmi na kila msanii anajitahidi kupush biashara yake, na ndio maana hapo kuna gap la watu wachache sana ambao unaona kama wanasonga, wengine wanabaki. Kwa hiyo kikubwa kwanza labda lebo zingekuwa nyingi, mimi nadhani ushindani ungeongezeka. Kwa hiyo wadau wa muziki wanaweza kuinvest kwenye muziki, kwa sababu sasa hivi muziki ushakuwa biashara rasmi. Wawekeze kwenye muziki, lebo ziwe nyingi, watu wawe na ushindani wa kweli wa muziki kama sisi tulivyoanza. Ndio maana unaona sisi wakati tunaanza lebo zilikuwa ziko nyingi. Wasanii tulikuwa tunatoka sehemu tofauti tofauti, huko Master J, huko Godlove, huko P-Funk, huko Enrico, na kila mtu alikuwa na kitu chake. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunashindana kupitia kazi zetu zinazoonekana, zinazosikilizika pale na watu, na unajua kabisa kwamba huyu mkali. Kwa hiyo lebo zikiongezeka, mimi nadhani ushindani utakuwa wa kimuziki zaidi kuliko wa vitu vingine, na ukiwa wa kimuziki zaidi basi tutafika mbali. Mimi naamini kama wadau wanatokea kuwekeza katika sanaa yetu, tutafika sehemu ambayo tunastahili kufika, na watu wengi wataonyesha wanavyostahili kuonyesha, kwa sababu hata sasa hivi kuna wengi tu wasanii ambao wanafanya vizuri, lakini hawapati platform ambazo zinaweza zikawatangaza wafike sehemu kubwa. Ndio maana nikasema ifike sehemu wasanii tuache ubinafsi, tupeane support, tushirikiane pale unapoona kabisa huyu mwenzangu ana kitu hichi, mimi naweza nikasogeza sehemu ikafika kufanya. Au kwa upande wa malipo bado kuna changamoto kubwa sana. Nadhani sisi hata hapa nyuma tulijaribu kuongelea ongelea hivyo vitu, lakini tumeanza pagumu. Naona tunaelekea sehemu rahisi au tunaelekea kwenye unafuu, kwa maana kama nilivyosema hapo, hata serikali sasa hivi imeamua kulishikia bango hili swala, au imeamua sasa kulirasimisha rasmi hili swala la wana music, swala la musician kuwa ajira rasmi, kwa sababu kuna vitu vingi sana vilikuwa haviendi sawa. Kwa mfano kama mirabaa, tunaona sasa hivi serikali imezungumzia, na hapa kati mchakato ulianza wa kutoa mirabaa, lakini ilikuwa inatolewa katika sintofahamu nyingi. Watu walikuwa hatujui unatoa mirabaa kwa mpango upi, kwa sababu unaenda mtu anaweza kukuta mtu ana 100,000, mtu unaenda unakuta labda ana 60,000.
Sasa ukijiuliza mchakato mzima umefanyikaje mpaka mtu anapewa hela, kwa kweli ilikuwa inaleta mganganyiko, lakini tunashukuru serikali imeingilia kati hilo swala, imeunda kamati tofauti tofauti za kuweza kukaa na kujadiliana na watu wahusika ili kuweza kuangalia namna nzuri ya kuweza kuwalipa watu wanachostahili. Kwa hiyo naona tunaelekea vizuri na serikali isiache, endelee. Tunamwamini waziri wetu sasa hivi Mchengerwa, tunaona kabisa anasimama vizuri na sisi, na tunaamini kupitia yeye atatuvusha kutufikisha sehemu nzuri zaidi.